Faida mojawapo, kwa sababu akishuka bila shaka haitakuwa hivi hivi, na ndio maana unatueleza kwamba Paulo na Sila ikabidi gereza sasa lisiwepo tena, Mungu ameshuka.
Faida mojawapo, hata toka hivi hivi. Kila kitu vifungo vililegea, viliachia kabisa.
Ehe, hiyo ni faida mojawapo ya kumsifu Mungu. Faida nyingine ambayo unaweza kutueleza sasa, tunapomsifu Mungu tunafaidikaje sisi kama waumini?
Kwa kweli tukimsifu Mungu, uwepo wa Mungu unashuka, na kama uwepo wa Mungu unashuka, unakuwa na ulinzi, kuna uponyaji wa mili, kuna kugangwa mioyo. Sasa hivi watu wamejeruhika sana mioyo, mpaka ufike miaka 50, 40, 60, una mahistoria bado tunapambana una machangamoto ya kutosha, ni kwenye huduma, ni kwenye kutafuta pesa, ni kazini, ni shuleni, ni kwenye ndoa, ni kwenye ujana au usingo, kote kuna mastress ya kutosha.
Una machangamoto, una moto ya kutosha. Kote kuna mastress ya kutosha.
Sifa ni dawa. Ndio maana ile Isaya 61 anasema nini? Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kuwaganga waliovunjika moyo, kuwafariji waombolezao. Badala ya roho nzito wavae vazi la sifa, badala ya huzuni na maombolezo wafanye nini? Wapokee mafuta ya furaha.
Hiyo ni faida nyingine ya kusifu.
Yaani ni faida nyingine inaganga moyo. Sifa tena huwa zinatuletea ushindi katika vita. Vile tunapopitia mastress yale au magonjwa, madeni, mashida, ni vita vile, ni vita vile.
Nafurahi sana umesema mastress.
Kwa hiyo unapochukua hatua ya kusifu, mimi wakati mwingine naweza nikapiga kelele, haleluya, napiga kelele mpaka watoto wangu wasema, wewe mama, majirani watashtuka. Sema natafanya miujiza, nyie tulia, hapana mjui kitu nafanya. Kwa hiyo napiga kelele, nashangilia kama wale wa Yoshua ngapi ile, ni Yoshua sura ya 6 nafikiri, mstari wa 20, walipopiga kelele ile siku ya 7 kwamba vipigo na ngome zilianguka.
No Jeriko.
Kwa hiyo kwa kweli kuna ushindi huwa tunaupata kwa njia ya sifa. Katika sifa kwa kweli huwa tunafanya imani zetu pia ziongezeke, hofu huwa inaondoka.
Ni faida nyingine hiyo.
Ni faida nyingine, shetani anakimbia, anakuwa mbali. Kwa hiyo Mungu anapokuwa karibu, na ndivyo unavyoelekea kwenye masuluhisho yako. Katika sifa tunamsikia Mungu akiongea, anakupa direction, mwelekeo, anakufariji, unajengwa. Kwa hiyo kuna faida nyingi za sifa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana, hebu jaribu kuendelea kumsifu Mungu pamoja nasi. Umemsikia mwalimu wa sifa hapa akisema kwamba sifa kwanza zinamfukuza shetani. Wewe unajua mazagazaga alionao shetani. Kwa shetani akifukuzwa kwako wewe umesalimika.
Ndiyo.
Lakini pia ukiwa umeumizwa, umejeruhiwa, moyo wako umevunjika, umekata tamaa, uelewe uende wapi, hebu sikiliza nyimbo za sifa, zitanyanyua imani yako, utamuona Mungu kwa upya.
Sikiliza, imba, yes.
Basi barikiwa na nyimbo zinazofuata. Ndio hivyo, tuko katika mchakato wa kuendelea kufukuza shetani, si ndio?
Kabisa kabisa.
Haleluya, asante Yesu.